Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Hapa wenzetu unamsikia Barack Obama wa Marekani walikuwa wanazungumza habari ya Obamacare. Hawa wengine walikuja bwana, namna wanavyolitazama, mimi nataka kutoa mfano tu. Wanajiunga katika mfuko ule na kujiunga katika mifuko hii tunazungumza hapa. Wanazungumza, wanafika mahali wanashindana na sisi kwamba familia lazima iwe na daktari wake. Na kujiunga katika mifuko hii inazungumza hapa ni mtindo wa kisasa wa kuishi huku duniani. Hapa leo tunakuja kuzungumza habari ya CHF iliyoboreshwa. Ngoja nikwambie the basic contradiction ambayo tumeipata, na kama hatu address hiyo, uwe na hakika kwamba hata hiyo ya shilingi 30,000 itashindikana. Kwa nini? Watu wanakataa kwenda hospitali, wanakataa kwenda kule kutibiwa na kwa kutumia hii mifuko tunazungumzia, kwa sababu akienda pale hospitali wanamwandikia OS. OS maana yake out of stock. Anaambia mkuu wa mkoa, mna haja gani ya kwenda kule hospitali? Na nikienda pale hospitali naambia dawa hakuna. Huku nyuma huku tumezungumza habari ya integrated logistics systems. Madaktari mnafahamu na mganga mkuu wa mkoa unafahamu. Integrated logistics system inamwezesha mganga mkuu wa wilaya na wa mkoa na viongozi wote wanaohusika katika ile eneo nazungumzia kubainisha magonjwa yote yanayopatikana au yaliyoko katika eneo husika. Kwa hiyo nenda kakae pale ili tukiagiza dawa, dawa zile ziwe zinalingana na zinafanana na aina ya matatizo tulionayo. MSD ilikuwa inakaa Dar es Salaam. MSD makao yake makuu ni hapa Tabora. Kwa hiyo swala la kwamba dawa hazipatikani halipo. Hapa tunaye Rais Dynamic Dr. John Pombe Magufuli. Ana move kutoka kwenye budget ya bilioni 30 anakwenda mpaka budget ya shilingi bilioni 268. Ngoja nikwambie hela zilizoletwa hapa kwetu. Hela za hapa tuna vituo vya afya 14, vingine vimekarabatiwa na vingine vimejengwa pale. Pamoja na hospitali ya Nzega kule changanya vyote pamoja. Na kituo hapa kwetu manispaa ya Tabora hapa. Hapa maili 5 tuna kituo ambacho kinaendelea kujengwa pale. Ofisi ya mkuu wa mkoa imemstation mtu pale kusimamia pale. Bilioni 5.8. Bilioni 5.8 zimewekwa pale. And that's why nasimama hapa kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Tabora kumsaluti rais wetu. Kumwambia rais, sisi tunaridhika na namna unavyofanya. Sio hivyo tu, yako makundi ambayo tumeambia kabisa yenyewe yasijihusishe na habari hiyo. Kwa mfano, mama mjamzito ambaye tunamzungumzia sasa hivi hapa, akienda pale hospitali asitozwe kitu chochote. Ameingia kwenye mfuko, hajaingia kwenye mfuko, iko pale, ni policy ya nchi hii kwamba atakwenda atapata huduma. Nenda katika vituo vya afya vya Tabora, nenda katika zahanati za Tabora, nenda katika hospitali zetu za wilaya, kaulizie hawa wakina mama wanapata hizo huduma bure. Bure kwa maana ya kwamba hatumtozi kutoka kwenye mfuko wake tukamwambia toa. Nilikuwa Nzega, nilikwenda Igunga, nilifanya fujo sana kule. Tulimsimamisha mganga mkuu pale. Tukaja tukasimamisha crew yote iliyoko katika ile eneo pale. Kulikuwa kuna 500 million shillings zilikuwa zimepelekwa pale. Rais wetu huyu huyu tunamzungumza alikuja akasema kwamba tunataka tu address tatizo la kutokupatikana kwa dawa katika vituo. Na akasema ili sasa mtu akienda pale asiandikiwe OS, vituo karibu vyote vikapata milioni 500 500. Zikapelekwa katika halmashauri zetu. Nimeondoka hapa, tulikuwa tumenunua vifaa tiba na wakati huo tumenunua dawa, nimekwenda Igunga pale, nimeanza kupitia. Kwa sababu hii habari yote unaozungumza hii inazungumza hapa, ukitaka kuijua nenda kwenye zahanati, nenda kwenye kituo cha afya, nenda kwenye hospitali za wilaya, nenda kamuulize mama mjamzito aliyeko kitandani, hizi dawa umepata? Na ulipopata, je, umepata kwa kupewa kwa maana ya kusaidia maisha yako au umetozwa? Nzega nimekwenda pale, mganga mkuu Nzega si yuko hapa, yule mfupi, kabla hajafanya mabadiliko, anakumbuka. Nimekwenda pale, nimekuta mama mjamzito amekaa pale, nikaenda kitandani pale, nikamuuliza mama, umelipa shilingi ngapi? Akasema shilingi 48,000. Mjamzito. Nikatoka pale, nikatoa amri pale pale, nikasema msipozirudisha hivi, hao watu wote walioko kwenye hiyo line wote na wachota jumla. Zikarudishwa saa hii, zikarudishwa saa hii. Kwa nini? Mkuu wa mkoa ni msimamizi wa shughuli zote za serikali katika eneo linalohusika.
Na mkuu wa wilaya ni msimamizi wa shughuli zote za serikali katika eneo linalohusu. Anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukaenda pale tukaanza rudisha hela. Na ndivyo tutakavyokwenda. And this is, niliposikia mkutano huu nilikuwa na mambo mengine yote nikasema nafuta. Naenda kamsoma Ezra mlango wa 10 mstari wa 4, anasema inuka ukaitende kazi hiyo kwa sababu kazi hiyo inakuhusu, na tena mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya uwe na moyo mkuu. Mwisho wa kunukuu. Mwisho wa kunukuu. Mkurugenzi uwe na moyo mkuu, DMO uwe na moyo mkuu, mwenyekiti wa halmashauri uliokuja hapa uwe na moyo mkuu. Tukapeleka pale. Ndani yake mle ndani imesema kina mama wajawazito, tunakwenda pale tunauliza, tunakuta. Tumekwenda kwenye zahanati tunauliza dawa. Dawa za milioni 500 unazitafuta, usiende kazitafute kwenye store, usiende kuzitafuta kwenye hospitali, nenda kwenye vituo vya afya, nenda kwenye zahanati. Na alichokuwa anataka kufanya rais pale ni ku create sustainability. Tusiende tena pale pale. Wananchi wengi walio wengi wanakataa kujiunga na huu mfuko, hata mkibadilisha majina content inabaki pale pale. Anakuambia ni hao. Kwa nini ujiungi? Sijiungi kwa sababu hainisaidii kitu chochote mkuu wa mkoa. Nakwenda pale hospitali, naambia kwamba nimeandikiwa dawa, hata aspirini. Naambia nenda kanunue. Kisa na mkasa, kuna duka limekaa pembeni au kuna pharmacy imekaa pembeni. Hao hao wanaoniandikia, hao hao ndio wanaendesha hizo pharmacy, ndio wanaendesha zahanati hizi. Nani anakubali habari ya namna hiyo? Kwa hiyo hapa wanajamu wanajua kwamba mimi nitanufaika kule. Na tena anamwagiza kabisa uende kwenye zahanati ile au kituo kile au kwenye pharmacy ile. Hey, come on Tabora. This must stop. Lazima tukatae. Na kwa kusema hivyo, sio kwamba sitambui kwamba kuna kitu tunaitwa public private partnership, whichever starts or public private partnership. Tunajua kama dawa zimekosekana katika hospitali, uko utaratibu uliotamkwa unaoeleweka. Mifuko hii imefungamanishwa na hao ninaozungumza kwamba ukikosa hapa maana yake utafanya nini? Utakwenda katika hospitali ambayo imeingia katika arrangements na hospitali yetu. Sikonge pale tunapofanya sasa hivi, tunapozungumza, ambapo tunakwenda mkuu wa wilaya unafahamu. Pale pana arrangement pale, pale pana designated hospital iko pale ya kanisa la Moravian. Kwa hiyo unaingia na agreement nao pale, unasema baba askofu, baba yetu Hezekiel Yona, tunatambua kwamba hii hospitali ni mali yako, mmiliki wa hii hospitali ni wewe, lakini business zinazoendeshwa huko nyingine zinatugusa kama serikali. Tutagawana, watumishi hawa utawalipa wewe na watumishi hawa tutawalipa sisi. Alizungumza Profesa Mwakyusa, ndiye alieleza hiyo policy ya serikali. Ikasema huwezi ukawaambia wananchi wa Uyui, unawaambia wananchi wa Urambo, unawaambia wananchi hao walioko katika manispaa na wengine katika wilaya yetu wasubiri mpaka tutakapokuwa na hospitali ya wilaya ndipo waanze kupata huduma. Umewaambia wape hizo huduma wazipate. Kwa mfano, hizi chanjo zote tunazozungumza hapa, chanjo zote zinapatikana katika hospitali zote, hata za watu binafsi. And here I'm trying to be objective. Kwa maana mtu anaweza kafikiria labda mkuu wa mkoa anataka kupiga vita hospitali za private au vituo vya private na nini. That's not what I'm saying. Ninachosema ni kwamba kuna wakati mwingine arrangements hizi zimekuwa abused. Tukiingia kwenye chanjo hapa ya mama na mtoto, huwa hatuna hospitali ya private au ya serikali. Vituo vyote, chanjo zote zitapatikana katika hospitali zote. Ndio policy inavyosema. Kwa nini? Kwa sababu eneo hilo tunalozungumza ni eneo ambalo ni very sensitive. Usipokuwa mwangalifu hapo, uwe na hakika tunaendelea kupoteza akina mama, tunaendelea kupoteza watoto. Watoto wenye umri wa miaka 5 kwenda chini, policy inasema kwamba watapata dawa bure, hawadaiwi kitu chochote. Lakini mpaka leo utamuuliza mama, mtoto ana miaka mingapi? Anasema 3. Dawa vipi bure mlilipia? Ndio. Wanalipiaje na sisi tuko madarakani hapa na sisi tumeambiwa tusimamie hicho kitu? Kama wanalipia then mpaka na mkuu wa mkoa atajua. Huku nimeona inasema 94% kwamba zinapatikana dawa. Mimi sijasema, lakini ripoti inasema hivyo. Tuende tukafanya utafiti tuone kama kweli 94, 94% wanapata dawa. Uone jinsi wananchi wanavyolalamika, usikilie jinsi watu wanavyokwenda katika vituo na dawa muhimu hazipatikani. Uwezi ukaenda pale hospitali pale unaanza kusema hivi, mimi sheria imeniambia nikutoze hela. Mtu huyu anataka kukatika. Nashukuru kwamba Kitete wameanza kutuelewa na hospitali nyingine wameanza kutuelewa. Anasema tutaokoa kwanza maisha ya binadamu. Tukishamaliza kuokoa maisha ya binadamu, tutakwenda kuulizana habari ya hela mbele ya safari.
Ndio policy yenyewe inayofanya kazi hapo. Kwa hiyo ukikakamaa pale ukasema nataka hela, nataka hela hapa na nini, tunajua kwamba hapa tunaongozwa ni mtu wa ajabu ajabu hapa. Maisha ya watu ni muhimu kwetu sisi. Mtu mmoja sisi katika mkoa wetu wa Tabora akiondoka hapa ni sikitiko kubwa hujapata kuona. Hatukuishia hapo, tumesema wazee wenye umri wa miaka 60 na kuendelea. Bahati nzuri mkuu wa wilaya amezungumza hapa. Wale tumeomba kwamba na wazee wale wazee wanaozungumzwa hapa ni wazee ambao sana sana shinikizo la damu au kisukari ndio matatizo yao. Ukiwagawia dawa hivi, ukawagawia kwa siku 15, nitarudi huko kwa kina mama. Najua watu wananiangalia sasa tunazungumza akina mama wajawazito na watoto na nini, na baba huyu naye anawaangalia na lazima asemewe naye. Hapa ukaenda pale dawa zao zile zikakatika hivi, hazikupatikana. Uwe na hakika siku 15 zilizobakia ni siku za kuomba yala yala Arabi uketie juu katika kiti cha enzi, saidia huyu baba asije kuondoka. Ndio matatizo yao. Sasa ukienda kule napata majibu ya ajabu. Mzee huyu hajajiunga na mfuko wa afya ya jamii. Nawaambia wa nini? Unajua wote hawa tumewaingiza katika mfuko. I mean, this Busalama, does it make any sense? Serikali imeshasema hivi, huyu awe mmoja wa wale ambao watahudumiwa bila kudaiwa kitu chochote. Unachohitaji pale ni identification tu, kumpa kitambulisho kwamba bwana tumekuwa. Kwa sababu kuna watu wengine hapa wanapiga dadia, anapiga na kangara, uso umekaa namna unamuona kama mzee, lakini unajua kwamba huyu ni kijana tu amejaribu mwenyewe. Kwa hiyo unatengeneza hapa vitambulisho, kila mmoja anakuwa na chako. Niliziagiza halmashauri zote katika mkoa wa Tabora wahakikishe kwamba wazee hao nao wazungumza wenye umri wa miaka 60 na kuendelea wanapata vitambulisho vyao ili watambuliwe na madirisha yafunguliwe kule. Mpaka sasa hivi tunazungumza hapa, ziko halmashauri ambazo hazijafanya kazi hiyo. Sasa katibu tawala umesimama hapa, utaniandikia halmashauri zote ambazo hazijatekeleza agizo la kwamba wazee wapate vitambulisho. Leta hapa, alafu nikuonyeshe kazi ya kufyeka. Tuletee hapa. Maelekezo ya serikali yamesema yako wazi wazi kwamba watu hao hawadaiwi kitu chochote. Kilichotakiwa ni vitambulisho tu. Halmashauri zote ukicheki katika mafaili hapo zinaonekana kwamba zilishafanya kazi ya kuleta mashine, zilishaleta kamera na kila kitu, na wakaambiwa wafunguliwe dirisha lao maalum na muda wao wa kuangaliwa. Nobody cares. Niandikie wewe, niandikie, niletee hapa majina. Na wale mliokuja katika mkutano huu, mkienda huko mkiwakuta hao wahusika, waambie mmeambiwa kaa chonjo, nitawafyeka wote, wataondoka. Hatuwezi kurudi hapa, tunakaa hapa. Wakuu wa wilaya wangu, mnakumbuka, na wakurugenzi watendaji, tulisema mwaka 2019 hautakuwa ni mwaka wa maneno, utakuwa ni mwaka wa vitendo. Hapa kazi tu. Wewe kule nenda kaniletee majina ya watu wote kule kule, wakurugenzi wa halmashauri ambao hawajatekeleza agizo hilo, hao pambana nao. Tukienda katika zahanati, tukienda katika vituo vya afya, tukikuta watu wanaendelea kutoza hela kwa ajili ya kina mama wajawazito, andika majina ya madaktari wote wanaohusika, mkuu wa kituo anaohusika, tuandikieni majina yao. Ndio tutaelewana hapa, tutanyoshana hapa, tutashushana hapa, alafu tutanyoshana maungo, ndio tutaelewana. Hivi hivi watakwambia kwa kweli mkuu wetu yule hata akiwa mkali namna gani, huwa mwisho yanaishia hapo hapo, hayataishia hapo hapo. Niangalie midomo yangu na angalia na macho yangu, it will never be. Tuelewane kabisa, ama zangu ama zao, kwa sababu hatuwezi kuruhusu, hatuwezi kuruhusu. Tumemwambia mtu kitu asikii. Kwa nini? Kwa vile amezaliwa na babake na mamake. Tunaondoka hapo. Kama kuna viongozi ambao wanaonekana ni mzigo, kwa maana ya kwamba ni liability, waondoke, waondolewe, tuwaondoe wote. Kama kuna daktari mganga mkuu anaonekana huyu daktari huyu sio asset kwetu, ni liability, aondolewe. Kama kuna watu ambao hawata, kwa sababu haiwezekani ulete mabilioni ya hela hapa, watu wazima tumekuja hapa tunazungumza, tunakaa hapa, tunaondoka hapa, tunataka mkutano huu unakuisha na semina hii inakuisha, kutakuwepo na badiliko la ghafla la kitabia. Ndicho tunachokitafuta hapa. Tumekwenda, tumesikia hospitali ya Kitete mpaka sasa hivi tunapita kule, nimefungua ofisi pale pale, mama unapokaa pale kwa Dr. Kamba pale ambapo umehamia wewe, mimi pale nimeweka ofisi pale, na naingia Kitete muda wote, saa yote, wakati ninapotaka kujua kwamba mambo yanakwenda kama tulivyokubaliana.
Bado tunasikia pembeni pembeni kwamba kuna watu wanaotamka tamka maneno, hizi ni starehe zako, mnazaazaa kama sungura. Matamshi hayo ni matamshi ambayo yanaudhi sana. Huyu mama X alionyeshwa hapa, mimi nilipokuwa kwenye tumbo la mamangu, mamangu tumbo lake lilikuwa linaonekana kama linavyoonekana hilo tumbo la mama X. Haiwezekani wakina mama wa Tabora hapa wanaotuletea viumbe duniani wafike mahali alafu waambiwe wanazaazaa kama sungura au hizi ni starehe zake. Never. Never, no way. Over my dead body. Na wakuu, ondokeni na hiyo spirit. Na Mungu atakwenda kubariki vipaji vyenu na kazi za mikono yenu na wakurugenzi mlioko hapa na wenye viti wa halmashauri mliokuja hapa. Mama mjamzito ambaye anaweza akamleta daktari, akamleta pilot, anaweza akamleta waziri mkuu, anaweza akamleta makamu wa rais, rais. Anaambiwaje maneno ya sampuli hiyo? Ambaye anaweza akamtoa mkulima mashuhuri, ambaye anaweza akazalisha Bill Gates wa kwetu hapa. Anakwendaje pale hospitali? Anakwenda pale, mtu mmoja ana frustrations zake pale Kitete, anaanza kusema maneno ya namna hiyo. Ana frustrations zake pale Nzega, pale Urambo, anasema maneno ya namna hiyo. Kuanzia sasa tukimkuta mtu yuko kwenye kituo hana kitambulisho kinachomtambulisha hapa kwa jina, hana kazi, tunamuondoa. Ndio utaratibu tuliokubaliana hapa. Tulikubaliana wakuu wa wilaya, watu wote walioko katika maeneo ya huduma wawe na vitambulisho vyao, ili kama anamkaribia mama anamtukana au anamwambia maneno ya ovyo, mama aweze kusoma moja kwa moja kutoka hapa. That is the bottom line. Ndio itasaidia hii kitu. Lazima tuende mwendo ule anaotupeleka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Haitakuwa vinginevyo. Kwa hiyo kama kuna mtu anabishana hapa, anyoshe mkono. Nimesema sana hiki kitu, nimekisema sana. This time wakuu wa wilaya mtakuwa mnatembelea vitanda. Mnapita, mnapita. Ngupula wewe nenda zako Nzega kule, ingia. Cheki wewe muulize mama, kuna mtu amekutukana hapa, kuna mtu amekuudhi, kuna mtu amekwambia maneno ya kukuudhi. Akikutajia tu daka, alafu fyeka. Unamweka pembeni. Unaambia maneno kasema kule kwa mmeo au kwa mkeo. Nenda kamwambie maneno sampuli hiyo. Usituambie sisi hapa. Tunao serikali yenye heshima kubwa sana ambao dunia inaitizama. Kwa hiyo mkoa huu wa Tabora pia na sisi tutasimama katika nafasi zetu. Wakuu wa wilaya, mmeelezwa habari ya matatizo ya kina mama, vifo vyao. Vifo vinavyotokea katika mkoa wetu wa Tabora vinasababishwa na uzembe. Uzembe. Msiende mkatafuta mnaumiza vichwa hapa wakuu wa wilaya, mnakwenda kutafuta uzembe. Kuanzia sasa na kuendelea, simu ikipigwa tap, muite daktari hapa, mama amezidiwa hapa. Tunataka muandike katika daftari aliitwa saa ngapi na alikuja kuripoti saa ngapi, ili tujue kwamba huyu daktari huyu hakuhusika na hivi vifo mnavyozungumzwa hapa. Ndio mtu unamwita hapa amekaa anapiga kangara zake huku. Baadhi, sisemi wote sasa, baadhi. Narudia, umesikia wewe dudu Idi, nasema baadhi. Ameanyuka yuko hapa. Alafu anakuja. Kitete tulifanya nini? Madaktari walalamika wakasema kwamba hawana mahali pa kupumzika wakati wanapo. Nikasema kianzishi chumba maalum pale. Wakae pale wao wanavyo. Nitakwenda kwa muda ambao naujua mimi mwenyewe kwenda kucheck kama utaratibu ule unafuatwa. Kwa sababu ni kitu kimoja kuweka chumba pale kwa ajili ya kuweka. Nilisema mimi nikasema daktari kama ana chumba chake ambapo huwa anatibu watu akiwa hana mgonjwa na huyu amepangwa yuko zamu na anajulikana kwamba atasaidia Lakini hapa tumekuta utaratibu, madaktari walikuwa wanalala nyumbani. Anaitwa akiwa nyumbani. Ikipigwa simu, the telephone you have called is not reachable. Kwisha. Utaachaje kupoteza watu? Haisemwi tu. Lakini unajua mama huyu kama angepata msaada, angepata huduma, kama wangemwahi huyu mama, tungeweza tusimpoteze. Sasa nasema hivi, madaktari mlioko hapa katika huu ukumbi wa Mwanakiyungi, I know we have, mimi naweza hata nikawataja kwa majina. Tunao madaktari wazuri sana sana. Tunao manesi wazuri sana sana. Mimi nawazungumzia, nazungumzia hawa wazembe. Nikija kwenye kituo cha afya au nikija kwenye zahanati au nikaja katika hospitali ya wilaya, tutakuwa tunakupima wewe kama tunavyompima dereva kama amekunywa au hajanywa. Kuna mtu mmoja aliniambia, lakini madaktari wanasema eti hata kufanya operation wanaweza akapatia operation eti kama wakipiga maji kidogo. Nikasema sasa hii ni tatizo, labda tuwapeleke Mirembe. Tutaangalia, tutakwenda kucheki pale. Nataka kusema uzembe.
Watoto 312 katika kila watoto 1000 wanakufa. Watoto 1000 ndani yake watoto 312 kwa mwaka. Idadi hii ni kubwa kuliko akina mama, kwa sababu idadi ile ya watoto wa akina mama 330 inatokana na akina mama 100,000. Lakini sisi kwa mwaka mzima katika kipindi hicho, katika kila watoto tumepoteza 312. Watoto hawa wangeweza kupona ya mkoa hiyo. Sasa mtakwenda kuinterpret, mtakwenda kuangalia ile alikuwa anasema wa Urambo, mtakwenda kuiangalia. Lakini nendeni mkacheki vizuri, mkaangalia administration na management ya hivi vitu. Utakumbuka na utakuja kuona kwamba vifo vingi wala havisababishwi na hizo sababu. Hapa imesema kifafa cha mimba, hapa imesema sijui kupungukiwa na damu. Hiyo ni function ya kitu fulani. Lakini the bottom line ni kwamba vifo vingi vinasababishwa na uzembe. Tusiende ndani sana. Tulikuwa na cases hapa, kulikuwa kwa wengine walikuwa wanafanya kazi hapa regional audit office hapa, wakaenda kule tukakuta kwamba mama amepoteza maisha, tukaambiwa umeme haukuwepo. Sasa kama umeme haupo na nyinyi mnapeleka operation pale, mnachohitaji pale ni kuhakikisha kwamba mnakuwa na standby generators. Tukaambia standby generator ilitolewa na muhisani. Muhisani amesema kwamba ipelekwe kwenye maternity ward tu, huku isipelekwe au huku isipelekwe. Maneno ya ajabu ajabu. Tukaenda tukasahisha hilo jambo. Na sasa tumesema kwamba wa connect maeneo yote, ICU iwe connected, maternity ward iwe connected, na kule kuna kufanyika theater ziwe connected, ili kama pakitokea default katika umeme isaidie. Lakini naenda kachunguza vizuri, baadhi yake wakuu wangu wa wilaya utakuta imesababishwa na uzembe. Uzembe haujaandikwa hapa. Kwa maneno mengine tunasema kwamba kikao hiki kimalizika, lazima tutoke hapa na mawazo mapya na tutoke na pumzi mpya. Pumzi mpya maana yake kutoka hapa na maelekezo mapya na majukumu mapya. Tunakuja katika mkutano huu hapa, watu hawajui priorities. Mkutano huu kwa maoni yangu mimi ni mkutano muhimu sana katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini nenda katafuta watu ambao walitakiwa kuja hapa, waulize waratibu hapa, watakutajia watu ambao ni very important katika meeting hii. Hawakuja. Kwa nini? Hawajui kipaumbele. Hawajui kitu ambacho ni muhimu. Wewe ukiamba nenda kakaange mahindi huko, unakwenda kachome mahindi huko. Alafu na huko unazungumza kuzungumzia habari ya mama mtoto, mama na mtoto wasije wakafa. Mahindi ya kukaanga utakwenda kula baadaye. I'm talking about priorities. I'm not fighting here. I'm just reminding you of your responsibilities. Ukitaka kutatua tatizo la msingi hapa, imarisha huduma Urambo, Kaliua, imarisha huduma Sikonge, Igunga, uziimarishe huko huko. Yakiwashinda huko ndio unawaleta sasa, unasema twende Kitete. Kwa hiyo argument yangu, wakati tunaendelea kustabilize maeneo yetu, wewe Saidi Nitahonde Uyui, kwa sababu mteja mkubwa sana pale katika ile hospitali Uyui, Uyui for obvious reasons yuko kama bakuli. Anayefuata manispaa ya Tabora naye Nzega unawasingizia tu bure, wala hawana matatizo. Hata Urambo wana hospitali yao kule. Kwa hiyo Saidi alitaka kupiga kona hapa, anasema oh, unajua nani tutaangalia hospitali ile ilikuwa ya mkoa, ilikuwa inaangaliwa na mkoa. Alichosema mkuu wa wilaya hapa ndicho kitakachofanya kazi. Tukaenda tukajenga ward mbili na tukakarabati pale, lakini bado pamefurika pale. Kwa hiyo Mama Gift Msuya, wewe jiandae tu mama, ukisikia anakuja katibu tawala au mganga mkuu anasema mchangie kama alivyosema mkuu wa wilaya, mimi you have my endorsement. So mkuu wa wilaya ya manispaa, you have my support and my endorsement. Itakuwa hivyo kama tulivyosema. Anayebisha anyoshe mkono hapa tukuone tu, au shingo tu unyoshe kidogo hivi alafu uone tutakavyokushukia. Nimetumia lugha ya namna hii kwa sababu lugha pekee nayoona inaeleweka katika mkoa huu wa Tabora ni lugha ya kiubabe ubabe. Nani? Hapa panaitwa utemini. Ukienda ukikutana na watemi, unazungumza na watemi na wewe unakuwa mtemi. Wewe fikiria mahali na kibao kinawekwa kabisa utemini. Sasa unakwenda kuzungumza nao, unawaambia mambo ya jinsi ya kuendesha nchi, alafu unasema basi kwa kweli mwatie mimba kidogo tu, msiwatie mimba sana hawa watoto. Ho, I say, utakuta watoto wadogo wanatoka wananyonya kidole na huku wanamnyonyesha mtoto mdogo huku. Yeye huyu aliyezaa huyo mtoto, mtoto anakwenda kumnyonyesha mtoto mwenzake. That one we have to address as well. Hii mimba inayopotea hapa, maungo ya mtoto hayajakaa sawa sawa. Acha umri, maungo tu hayaruhusu, tunapoteza watoto. Hapa kinasema kifafa cha mimba.
Unakuta kabinti kadogo hivi namna hii wameshakarukia. Tulikwenda Kaliua na Busalama, tukamkuta mtoto amelala kitandani, katumbo kako hapo. Tukamuuliza, mama, wewe hebu tueleze inakuwaje? Anasema nilikuwa shule ya darasa la 7. Wamekupanga hapa? Anasema nimefaulu na kwenda form 1. Sasa itakuwaje hapa? Na anasema basi tena. Nikamwagiza Busalama aende pale. Busalama mwanaume kweli, akakimbia pale akaniambia, mzee, nimekuta wamehamisha yule binti ameondolewa na familia imehama lile eneo, imehama kabisa. Nikamwambia hamia huko walikohamia. Akaenda akakaba kaba kaba mpaka akawapata. Akaniambia nimempata mhusika, lakini familia ikatawanyika. Hivyo ndivyo tunatakiwa tufanye kazi. Wakuu wa wilaya, msicheke na nyani hapa, mtakuta mahindi yote yameondoka. Ile idadi ilikuwa 11,004 na asilimia kubwa ilikuwa ya watoto wa kike. Hili tatizo tunaloliaddress hapa linakuja hapa hili tatizo kwa sababu wako watoto ambao wanafikishwa mimba za utotoni, kuna ndoa zinafungwa za utotoni. Na lazima watu wote wajue kwamba kuna juzi nilikuwa niko wananchi wameendelea sasa hivi. Akaniandikia message mwananchi mmoja Kabila. Akaniambia, mkuu, kuna mtoto wa darasa la 7 anafunga ndoa na mtoto mwenzake wa darasa la 7. Hata matokeo ya mtihani hayajatoka. Hiyo ni shida. Mtoto wa darasa la 7 maana yake ni miaka 7 jumlisha na miaka 7 ni miaka 14. Wala haja maungo yenyewe hayaruhusu. Yaani yule mwili ule unajiandaa, mwili wa mama huo unajiandaa kwa ajili ya majukumu makubwa makubwa. Kakienda pale mtakaa pale mtapress na nini na nini, mkicheza pale mnapoteza muda. Nikamwambia Lei ni RPC. Shuka huko Kabila. Kamata watu wote walioko, hata walioko jirani jirani pale ambao walijua jua hicho kitu na nini, sukuma ndani. Pakatawanyika. Sasa hivi imeanza sasa theory mpya. Wakienda kwenye harusi wanauliza kwanza MC, naomba kujua huyu binti anayeolewa hapa ana miaka mingapi? Wewe uone kwamba ni development kubwa sana hiyo. At least watu wanakwenda kwenye ubwabwa wanaulizana kwanza huyu binti anayeolewa hapa ana miaka mingapi? Hiyo ndio achievement kubwa tuliyoipata katika mkoa huu wa Tabora. Unakwenda mahali ubwabwa hauliwi, MC tunaomba utuambie huyu binti sasa hivi wanauliza hata na yule kijana ana miaka mingapi? Harusi na ndoa nyingi zilizofungwa hapa zimefungwa ndoa za utotoni. Nataka niseme contribution ya watoto kuondoka duniani hapa, wanaokufa hapa, au mama kuondoka na vifafa vya mimba, vyote vinatokea kwa sababu hatujasimama katika nafasi zetu. Mtoto aachwe kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, anayo majukumu ya kusoma. Kama ni binti wa kwetu hapa Tabora, asome aende mpaka Oklahoma apate PhD. Akija hapa ana sifa mbili, msomi, ana sura nzuri. Waje sasa Wahaya wanatoka kule Bukoba. Nigambire mimi ni stupid in front of my wife. Unajua safi. Sasa nataka kuchukua binti hapa akatuwashie moto kule. Ipigwe hapa ana meremeta muite na mkuu wa mkoa, muite na mkuu wa wilaya, shehe na padri wote waja. Pom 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 pom. Hiyo unasema hiyo ndio heshima ya mkoa wa Tabora. Binti yetu aondoka hapa kwa heshima anayostahili. Sio anaburuzwa buruzwa tu huko, peleka bondeni, peleka kwenye mtaro na nini. Binti yule anakuwa frustrated, anafika mahali anavaa, anafika, anaingia mtaani anasema liwalo na liwe. Na tutakuwa wakali kweli kweli. Humo humo ndio vinazaliwa hivi vifo mlivyosikia hapo. Vinatoka humo. Watoto wa kike katika mkoa huu wa Tabora tutawalinda kwa nguvu zetu zote. Watoto wa kike katika mkoa huu tunataka mtu afike mahali aseme ni hatari kumgusa mtoto wa kike hapa. Waache watoto wasome, wakimaliza walinde heshima ya mkoa. Wakuu wa wilaya, mimba nyingi sana ulizosikia hapa, mimba za utotoni na ndoa za utotoni. That is the message. Ondokeni hapa mkijua kwamba matatizo haya yatakwisha. Tatua tatizo la msingi kwanza. Maswala haya mengine tulizungumza ya waganga wa kienyeji nini, wapiga ramli hasa ndio nitaeleweka vizuri. Tuachane nao. Tumeelezwa hapa kwamba tutoe elimu kwa watu wetu, wajifunze, wajue. Mama anayekwenda hospitali on ile basis, anakwenda kila wiki, anakwenda pale hospitali, ataondokana na haya matatizo yote aliyotajwa hapa. Kama mtu yuko Mhuridede, yuko Usinge, ama mtu yuko Kipuli, na unajua barabara hazipitiki, mama mjamzito hapa anaweza ka develop complications, hatuna oxygen hapa. One week before mhamisheni pale.
Mhamishieni katika eneo lingine ambalo unajua huduma itapatikana. Vinginevyo unakuta barabara zimecollapse, mama anaondoka anafia kwenye gari. Hata ukipeleka gari pale watafanya nini? Watambeba na machela pale, watampeleka pale, tunapoteza. Haya mambo yote tunayozungumza hapa, Marx aliyasema akasema always the economic base determines the superstructure. Mambo unayosema hapa juu hapa, hapa chini patakataa, patakwambia you don't have that capability. Huduma hizi zote tunazozitoa katika halmashauri, halmashauri ambayo itajizatiti vizuri, imekusanya mapato ya serikali vizuri, imefanya kazi yake vizuri, uwe na hakika kwamba ita provide hizi services hizi vizuri zaidi kuliko mtu mwingine. Kama huna uwezo wa kiuchumi, maanake huna kibebeo cha kubeba majukumu. Kama unataka usipate audit query komanya, chukua hela za halmashauri peleka katika ili kundi tunalolizungumzia hapa. Na hapa utasikia mtu anakuuliza hivi, hizi hela zitumika vibaya. Kwa sababu swali litakuwa ni hivi, ulitaka afanyeje? Ulitaka afanyeje? Nisikize vizuri. Nikisikia umechukua gari ya mkuu wa wilaya, ukachukua gari sijui ya afisa kilimo, au gari sijui ya uvuvi, au gari ya mifugo, ukabeba mama huyo ukampeleka hospitali, ukaponyesha pale, na ukaweka na mafuta na kila kitu. Hata kama hela iliyotumika katika ile eneo Masa pale Sikonge haihusiani kabisa na hiyo kodi inayozungumzwa pale. Nakwambia nitakuja pale nitasema hivi, ulitaka afanyeje? Kwa sababu asingefanya kama alivyofanya, yule mama angekufa na mtoto angekufa. Lazima tu prioritize matumizi yetu. Lazima tuelekeze matumizi yetu katika vitu vya msingi. It is my judgment na maoni yangu kwamba issue ya mama na mtoto ni issue ya kupewa kipaumbele namba 1 katika mkoa wa Tabora. Priority number 1. Nitakueleza. Mama akilala pale kiteto mmoja, hatumwache yeye mwenyewe, anapelekwa na binti mkubwa wa pale nyumbani, anakwenda kumwangalia. Wakilala pale, anatumwa mtu anaambia mpelekee mama maziwa, mpelekee mama uji, na nenda kampelekee na mchicha. Ameletwa pale. Wanakaa pale siku 3. Pakitokea complication pale, hata kama itatumia mwezi mzima, uwe na hakika kwamba pale patatakiwa wakae pale. Na kama kuna hela pale nyumbani, kuna mbao zimepasuliwa pale, kama kuna mpunga umekaa pale, au kuna pamba, itauzwa yote. Kwa nini? Tusipoangalia mama atakufa. Wakienda kule watarundikana pale. Na mwisho ukiangalia crew inayomsupport mama pale, kama tumemisiendo issues. Kwa sababu hii ninazungumzia ni mishandling. Hukumpeleka akaenda akachekiwa mwili, akaangaliwa ana behave vipi, mtoto anageuka, mtoto yukoje, mtoto amekaa vizuri, mapigo ya moyo yanakwenda vizuri. Hukufanya hivyo, matokeo ndio unaambia mmempoteza. Wanakwenda pale. Watafika watu 10 na wahudumu na madaktari, anapita saa 6 asubuhi, saa 6 na jioni. Mkikaa hivi, mama akiondoka pale duniani au ukasikia amekufa na mtoto amekufa, kijiji kizima kinarudi kijijini, kinakwenda kuketi, kinaanza mbinguni kuna makao mazuri sana. Mmehama kutoka Isevya na Isikizia, mmehamia mbinguni. Na vibaka wote wanakwenda kuhudhuria kikao hicho, kwa sababu chai ya strungi itapatikana na uji utapatikana na maziwa yatakuwako pale na chai zitapikwa pale na ubobo utapatikana pale. Wako mbinguni Baba, kuna makao mazuri sana. Nyinyi mnasema mbinguni kuna makao mazuri, mmeshindwa mambo ya mawashinda hapa. Tunataka makao mazuri yaanzie hapa hapa katika halmashauri zetu. Ndivyo uchumi wa nchi unavyokufa. Kama kuna shule ya msingi iko jirani pale, mwambie watoto waende nyumbani. Kama ni mbunge, mwambie mbunge aje. Kama ni mkuu wa wilaya, mwambie aje. Wako wote mbinguni Baba, kuna makao mazuri sana. Makao mazuri yaliyoko mbinguni, mimi sitaki mimi nikebehi makao mazuri yaliyoko kule mbinguni. Lakini ni Mungu mwenyewe aliyetuambia jisaidieni na mimi nitawasaidia. Madaktari tuende kabisa tukielewana hapa, na manesi mlioko hapa na wale wengine mliokuja hapa. Kama kuna mwenzenu anafanya biashara huko za dawa, alafu mnabaki tunakwenda kwa mbinguni Baba, na kumbe dawa zinaondoka pale, mama hahudumii. Mwende mkamgombeze na mwende mkamwambie tabia hii si tabia nzuri. Mwende mkachukue hatua. Eneo hili ni eneo la kipaumbele mwaka huu. Tutasimama, hakuna cha mbinguni Baba. Mbinguni Baba tutamwimba kwanza hapa. Mungu uliyeko juu mbinguni, kila kitu kunakutegemea wewe. A, B, kila kitu Mungu uliyeko juu mbinguni kinategemea sisi wana Tabora. Serikali imechukua hatua kadhaa kutekeleza ahadi zake. Kinachotakiwa sasa ni kuongeza nguvu, chachu na msukumo wa kutekeleza, kufuatilia na kusimamia ahadi hizo ili kuhakikisha mama mjamzito pamoja na kichanga chake wanavuka salama. Maneno sasa yamekwisha. Hapa ni vitendo tu. Hapa kazi tu.
Jiongeze, Tuwavushe Salama ndio nembo ambayo tunakwenda nayo. Mama mjamzito akivuka salama, mtoto atakuwa amevuka salama, familia itakuwa imevuka salama, na nchi itakuwa imevuka salama. Mungu, viongozi wenzangu, naomba nimalizie kwa kusema maneno haya. Sasa baada ya kusema maneno haya hapa na kama ilivyoelekezwa hapa,
Asante. Baada ya hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kinachofuata sasa jamani ni zoezi la uzinduzi wa shughuli zetu hizi mbili, kampeni ya Tuwavushe Salama pamoja na CHF iliyoboreshwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waheshimiwa wakuu wa wilaya, tungeomba msogee hapa mbele ili tuweze kumpa na kamati na wakurugenzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na wenye viti, tunaomba msogee hapa mbele. Tutaanza na uzinduzi wa hii kampeni yetu ya Tuwavushe Salama. Baada ya hapo tutamalizia na CHF iliyoboreshwa. Makofi. Asante sana. Pale kuna
ngoja kidogo soma.
bango linasomeka ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezindua, inasoma Jiongeze Tuwavushe Salama. Kila mmoja wetu anao wajibu wa kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi. Maneno basi, sasa vitendo. Tupige makofi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nawapatia mikono. Mkuu wa wilaya, ningeomba msogee. Tutaanza na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Uyui, atakabidhiwa kitabu kama ishara ya uzinduzi wa CHF iliyoboreshwa, alafu watapata wengine kitabu kimoja kimoja. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Uyui. Asante, makofi jamani. Asante sana. Atafuatiwa na mkuu wa wilaya ya Tabora mjini manispaa. Asante sana. Hii ni ishara ya uzinduzi. Atafuata Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Asante sana. Atafuata Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Sikonge. Alafu atafuata Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Urambo. Sawa, sasa kwa Igunga sisi tunaweza, mkurugenzi kama anaweza kupokea. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Igunga. Mwakilishi wa mkuu wa wilaya au DMO Igunga, Dr. Karumbeti, naomba upokee kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Jamani, tupige makofi ya mwisho. Huu CHF iliyoboreshwa sasa imeshazinduliwa rasmi katika mkoa wetu wa Tabora. Naomba mratibu wa afya ya uzazi na mtoto wa mkoa utuongoze katika zoezi linalofuata la usainiji wa makubaliano mikataba. Tazungumza kwa undani inahusu nini. Karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima, mikataba hii inatakiwa isainiwe na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Tabora. Hivyo nitawakaribisha mkuu wa wilaya mmoja mmoja kwa ajili ya kupanda huku juu kwa ajili ya kusaini mikataba hiyo. Ninaomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe wa kwanza kabisa mkuu wa wilaya Tabora mjini.
Makofi jamani, naona makabiliano yanafanyika ya makubaliano.
Ninaomba anayefuata mkuu wa wilaya Nzega.
Anakabidhiwa pale, makofi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Asante sana mkuu wa wilaya Nzega. Naomba nimkaribishe mkuu wa wilaya kwa heshima zote, ni mama huyu kutoka wilaya Urambo.
Asante sana Mheshimiwa Angelina. Anayefuata ni mama vile vile kutoka wilaya ya Uyui. Anayefuata pale ni upi? Asante sana wilaya ya Uyui, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Uyui. Anayefuata ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Sikonge. Karibu.
Sasa makabidhiano yanafanyika, makofi kwa mkuu wa wilaya ya Sikonge.
Asante sana mkuu wa wilaya ya Sikonge. Anayefuata ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kaliua.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kaliua anakabidhiwa mkataba na Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Hili ndio tukio muhimu sana mimi nimeona.
Makofi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya Kaliua. Anayefuata ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya Igunga. Nimeambiwa akufika kwa sababu maalumu, ninaomba mwakilishi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru sana kwa zoezi hilo. Nafikiri wakuu wa wilaya wote wamepata mikataba, na mikataba hii wanakwenda kushirikiana na wakurugenzi wa halmashauri zote kuhusiana na swala la uzuiaji wa vifo vya kina mama na watoto.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakushukuru kwa shughuli hiyo, lakini pia sasa tukio linalofuata ni makabidhiano ya vifaa kutoka kwa wadau. Kama walivyokuwa wamezungumza awali, kuna vifaa tiba ambavyo wametukabidhi, lakini vile vile kuna magari ambayo yako pale nje. Nilikuwa namuomba manager wa EGPAF Dr. Alfaxad Mtakubi aje hapa mbele aweze kukabidhi vifaa hivyo, lakini baada ya tukio hilo tutapata neno la shukrani kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Uyui, lakini tutakwenda vile vile kupokea magari pale nje. Dr. naomba usogee hapa mbele.
Tunakabidhi vifaa hivi. Hii ni taa kwa ajili ya kuchunguzia hasa kina mama, lakini vipo pia vifaa vingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma zinaboreshwa kwa kina mama pamoja na huduma za uzazi wa mpango. Hivi watakaogawa ni kamati ya afya ya wilaya.
Hizi ziko 7, 8 na kila wilaya watapata moja.
Tuna nini kwa ajili ya kila wilaya.
Haya basi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Uyui pamoja na wajumbe wengine wote tukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba tujiongee pale nje na wajumbe wote.
Takwenda tutarudi. Tutarudi hapa.
Tutarudi hapa nje baada ya tukio la makabidhiano ya magari ili tuweze kumaliza shughuli yetu. Karibuni.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya ndiyo magari manne ambayo tumeyakabidhi siku ya leo na yatatumika katika kuhudumia kina mama wajawazito na watoto katika wilaya na zahanati ambazo tumezibainisha. Kwa hiyo nakukaribisha uweze kuyazindua rasmi. Nitaanza kwa kukabidhi rasmi kadi mojawapo ya magari haya, halafu nitakukabidhi funguo na tutaomba angalau uwashe mojawapo na kujaribu kuendesha. Karibu sana. Na funguo za magari.
Pige makofi jamani.
Asante sana ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Aggrey Mwanri, mkuu wa mkoa Tabora na mgeni rasmi wa warsha hii, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu wa wilaya zote za mkoa wa Tabora, wenye viti wa halmashauri, ndugu wakurugenzi wa halmashauri zote 8 za mkoa huu wa Tabora, ndugu waratibu wa uzinduzi wa warsha hii, viongozi wa dini wote waliopo humu ndani, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, habari za mchana. Awali ya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia nafasi hii kwanza kipekee kabisa kutoa pongezi za dhati kabisa kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi zake ambazo zinaonekana kuzaa matunda katika kuweka vipaumbele kwenye sekta ya afya. Lakini pia nitoe pongezi za dhati kwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mlezi wa shughuli hii ambayo tumekuwa tunaifanya leo kuanzia asubuhi. Pongezi nyingine ziende kwa Wizara ya Afya kwa ujumla kwa kutoa vipaumbele katika kushughulikia changamoto zilizokuwa zinaikabili sekta hii ya afya. Tanzania nzima tumeweza kuona mabadiliko makubwa katika kipindi kifupi ambacho wizara imekuwa kazini, na tumeona upatikanaji wa dawa umeongezeka, kupungua kwa vifo vya mama na mtoto, lakini kupungua kwa vifo vya watoto wanaozaliwa. Hii ni ishara mojawapo ya kuonekana kwamba sasa serikali iko kazini. Lakini pia nitoe pongezi nyingi kwa waandaaji wa fursa hii na warsha hii katika mkoa wetu wa Tabora kwa kuona kwamba ni muhimu kama yalivyokuwa maagizo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba kila mkoa ufanye uzinduzi wa kampeni hii. Kipekee mimi kwa niaba ya wakuu wa wilaya wengine, lakini kwa niaba ya washiriki wote, tunakiri kupokea maelekezo yote yaliyotolewa, lakini tutakwenda kuonyesha jitihada za ziada kama tulivyo saini katika mkataba kwamba tutaongeza juhudi katika kusimamia huduma za mama na mtoto, lakini pia kusimamia huduma bora za wakina mama wajawazito. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaasa ndugu zangu tulioshiriki leo katika warsha hii kutilia mkazo na kupeleka elimu hii tuliyoipata leo kwa watu ambao tunawasimamia walioko chini yetu, tunaowaongoza, lakini kwa familia zetu na jamii kwa ujumla juu ya mafunzo tuliyoyapata leo. Hivyo basi ni rai yangu kwamba sasa kila mmoja aone hili ni jukumu lake na akashiriki kikamilifu katika kutoa elimu hii tuweze kumkomboa mama mjamzito na watoto wachanga. Sote kwa pamoja napenda kusema tujiongeze, tuwavushe salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sisi katika wilaya ya Uyui tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunamvusha mama mjamzito na anajifungua salama, anakuwa salama yeye pamoja na kichanga chake. Mikakati ambayo tutakwenda kufanya kutokana na uzinduzi wa kampeni hii, kwanza ni kwenda kutoa elimu kuanzia ngazi ya familia, vitongoji, vijiji, kata, kuhakikisha kwamba wote wanafahamu utaratibu wa kumwelimisha mama mjamzito, kuhudhuria kwanza kliniki pindi apatapo ujauzito, liwe ni jukumu letu sote sasa, isiwe ni jukumu la mama mjamzito peke yake. Kwa hiyo jamii nzima ifahamu kwamba ina jukumu La kumkumbusha huyu mama kwamba sasa umepata ujauzito, ni wakati wa kuanza kliniki ili aweze kupata sasa ule ushauri wa wataalam kumwezesha kujifungua salama. Lakini pili ni sisi kama wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba huduma zote za msingi ambazo serikali imetia msisitizo kwa kutunga sera za kuwalinda hawa mama wajawazito pamoja na watoto kwamba zinafuatwa na wataalamu wetu katika vituo vyetu vya afya pamoja na zahanati zetu zote. Na kimsingi tutakuwa tunafanya pia hata ziara ya kushtukiza kukutana na hawa wafaidika wa huduma hizi na kuongea nao kuweza kujipatia mawili matatu, kuona kama kweli sera hizi zinatekelezeka kwa ukamilifu kama ilivyoagizwa na serikali.
Wilaya ya Kaliua tumejipanga kwanza kabisa ni kutoa elimu ya afya ya uzazi kuanzia mashuleni na wasichana ambao wako nje ya shule. Kwa hiyo tunahakikisha kabisa mwanamama anafahamu kwamba afya ya uzazi anayotakiwa kuzingatia ni ipi, ni hatari zipi ambazo zinamkabili kama mama akiwa mjamzito au hata wakati ambapo sio mjamzito. Tunawapa elimu ya uzazi salama kwamba namna pekee ya kuweza kuwa na uzazi salama ni kuhakikisha kwamba anahudhuria kliniki. Kwa hiyo swala la kuhudhuria kliniki, mtu anapewa elimu kabla ya kupata ujauzito, ili atakapokwenda kliniki anakuwa tayari ameshafahamu faida zake na taratibu zote anazotakiwa kuzifuata. Lakini vile vile tunatoa elimu ya namna gani ya kuhakikisha kwamba mtoto baada ya kuzaliwa anapelekwa kliniki mpaka atakapomaliza mzunguko wote wa kliniki ambao unatakiwa ufuatwe. Kwa hiyo kwa elimu hiyo tunaotoa, tunawavuta akina mama na hata baada ya kujifungua tunawavuta ili waweze kwenda kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, kwa maana ya zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali ya wilaya. Lakini ukiacha swala la elimu, vile vile ili kuhakikisha kwamba tunamvusha mama na mtoto salama, tunahakikisha kwamba vituo vyetu vya kutolea huduma vina huduma zote, kwa maana ya kwamba tunatoa mafunzo kwa watumishi wetu wa kwenye zahanati, vituo vya afya, namna gani ya kuweza kutoa huduma bora kwa mama mjamzito, lakini kwa mtoto. Lakini kwa Kiingereza wanasema postnatal na antenatal care. Hiyo elimu watumishi wetu tunahakikisha kwamba wanayo. Kwa hiyo sasa tunahakikisha vile vile kwamba dawa zote zinazotakiwa kwa mama mjamzito zipo, vipimo vyote vipo kwa mama mjamzito pamoja na mtoto.